Unaitwa nani na unatoka wapi?
What's your name and where you come from?
Majina yangu naitwa Agnes Kiminza.
Ndio. Unatokea wapi?
Nimetokea Nairobi.
Ulikuwa na shida gani?
What was your problem?
Nilikuwa na shida mwilini.
Ndio.
Nitasema kwamba nilipata kuona mtumishi wa Mungu katika runinga akiomba, na katika ile nakala nilikuwa nasikiliza alikuwa anaomba ujumbe wa Kenya.
Ndio.
Nikatamani sana kuwa niweze kufika mahali hapa. Nitasema ya kwamba nimepitia kipindi kigumu, nimekuwa na maumivu ya aina tofauti. Last year but one nilikuwa nimetravel India, nimeenda, nimesemekana ilikuwa na kansa ya matiti. Nikaenda pale nikatibiwa, nikarudi. Hapa nilikuja kwa sababu wakati nilipo watch pale ukihudumu, nilikuwa na tatizo ya mwili, bado nasikia maumivu, na tena nilikuwa nimetajiwa kifo. Wakati tuliingia gari kuja mahali hapa, nilianza uponyaji wangu nikiwa kwa gari ile yenye tulipanda ya kuja mahali hapa. Wakati tumefika pale Kisongo Lodge pale venye tulienda kulala, nilihisi bado uponyaji ulikuwa tu unaendelea. Wakati nimeingia hapa, maombi ilipoanza kupita, siwezi eleza, nilikuwa nasikia tu mwili, yani vitu vinaachilia kwa mwili tu, kwa mwili tu.
Vitu vinaachilia kwa mwili tu. Oh.
This lady, she's coming from Nairobi.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji,
Her name is Agnes.
Ndio.
na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuja mahali hapa. Nilikuja na mume wangu ambayo tulisafiri pamoja.
Uko na mume wako?
Nilikuja na mume wangu.
Okay, yuko wapi mume wako? Huyu ndio mume wako.
Huyu ndio mume wangu.
Ndio. Anachosema ni kweli, alikuwa anaumwa mpaka ameenda India na
Ya, alikuwa anaumwa na kansa ya matiti, so nikampeleka India kwa miezi 9.
sawa. Okay.
Akatibiwa, alafu tukarudi.
Ndio mkarudi.
Ndio.
Okay. Anasema alipokuwa mnaanza safari ya kuja akaanza kujifili tofauti.
Ndio aliniambia anaanza kusikia moto, akasikia kichwa huku, nasikia sasa kuingia hapa akaniambia ameanza kusikia the body was becoming freer and she was feeling healing going on in her body.
Oh. Oh, okay. Kwa hiyo akaanza kusikia uponyaji kwenye mwili. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hali hiyo isirudi tena kwenu.
That never to come back again.
Amen. Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Jina la Yesu.
Huyu ameharibika na nini?
Anavuta bangi, alikuwa chuo kikuu, sasa amewacha shule, alikuwa fourth year university.
Anavuta bangi.
Kafika kwa tuko naye nyumbani.
Na yuko wapi sasa hivi? Kwa nyumbani.
Tunafanya wanasheria.
Anafanya wanasheria.
Pia huyu pia ni wakili, lakini huyu anamaliza sasa. Ndio alikuwa anafanya wakili.
Umesikia kitu ilikuwa Mungu anasema kwenye kinywa changu?
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Ulisikia nini?
Kwamba Roho wa Mungu iko juu yako,
Alafu nikasemaje juu ya familia?
wataachiliwa.
Wataachiliwa. Kwa hiyo hata huyu ameachiliwa, utakuta hatavuta bangi tena. Umeelewa?
Amen. Glory to God. Glory to God. Toka!
Yuko huru.
You're free. And your family is free in Jesus' name.